Naongelesha nyinyi nikijiongelesha mimi mwenyewe pia, tuwekwe salama salimini na Mwenyezi Mungu, tuvuke mwaka wa 2024 salama, tuingie mwaka wa 2025 salama salimini, tukiwa wazima, buheri wa afya, tukivuta pumzi ndani na nje kama. From bottom of my heart, from bottom of my heart, this is KG Chipande, na najua mi niko na wafans kibao sana, mafans ambao ni Wakristo na mafans ambao ni Waislamu na mafans wengine ambao hawajitambui kama wako huku ama wako huku, lakini nimeona nichukue fursa hii ya kuwatakia holiday njema, kwa sababu it's like a holiday. Nyinyi ambao mnasherehekea Christmas yenu, it's like a holiday to you guys, so I will wish to kuwatakia tu sherehe njema, hivyo ndio nikasema niwatakie tu sherehe njema, na endapo inshallah mtu yeyote yule ambaye amefika kwenye hii holiday ambao watu wengi sana wamechukulia ni holiday kubwa, ndo akaita siku ambayo ni kuu, yani it's a big day to them, yani ni siku ambayo ni kuu. Kwa hivyo let me wish you a happy holiday, that's what I can say, kwa sababu najua kabisa zile nchi ama wale watu ambao wanasherehekea hino siku, wengi wao leo hata hawaendi makazini kwao, wengi wao leo wataketi na familia zao, wengi wao leo watazurura sana kuenda nje huko ma outings, kwenda fanya vitu vya majabu majabu pia still. Na wale wengine ambao pia kuna baadhi ya kundi lingine ambalo pia linachukulia hino ni siku ambayo wanaweza wakafanya hao uharamu wao, yani kuenda sehemu ambazo watu wanakusanyika sana, ili waende wakawaibie maskini ama waende wakawaumize kwa njia moja ama ingine ile. Pia acha niwaambie ya kwamba yupo Mwenyezi Mungu wa kuhukumu, so usifanye kitu chini ya jua ukadhani kambe kama kitaisha tu hivi hivi. Jua ipo siku pia wewe kitakurudia. Na vile vile pia niwaongeleshe wale wengine ambao pia wako nje ya nchi ambao wanafanya kazi kwa nchi za mabosi ambao hawasherekei siku kama hino, hao pia niwatakie siku kuu njema ama niwatakie holiday njema kwa ufupi, na niombee tu dua Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda, aweke salama salmini sote kwa pamoja, naongelesha nyinyi nikijiongelesha mimi mwenyewe pia, tuwekwe salama salmini na Mwenyezi Mungu, tuvuke mwaka wa 2024 salama, tuingie mwaka wa 2025 salama salmini, tukiwa wazima, buheri wa afya, tukivuta pumzi ndani na nje kama kawaida ambao Mwenyezi Mungu ametupa. Na tukumbuke ya kwamba huno ni mwaka ambao tumepoteza watu wengi sana ndani ya Kenya, ni mwaka ambao tumepoteza watu wengi sana ndani ya Afrika kwa ujumla, ama ndani ya dunia kwa ujumla, na ni mwaka ambao tumetokana kwenye majanga tofauti tofauti, yani kiukweli. Na Mwenyezi Mungu awarehemu wale ambao walitutangulia, ambao labda walitarajia kwamba watafika siku kama ya leo ama watafika mwakani hao pia, lakini hawakufanikiwa kufika, na mpaka sasa hivi tunavyosema wanaozea kaburini. Na sisi wengine ambao tumebakisha siku 5 6 kwa ujumla ambao tufike mwaka ujao, pia sisi tuombe sana Mwenyezi Mungu atuwezeshe kutupa uzima na uhai ili tuweze kufika mwaka wa 2025, na ukawe mwaka wenye heri na fanaka juu yetu, ukawe mwaka ambao yani watu wengi sana ambao wamefungiwa vishughuli vyao ama wamefungiwa mipaka yao iweze kufunguliwa na iweze kutanuliwa kwa zaidi kwa ujumla, ili wapate faida na wapate baraka kwenye huu mwaka. Ni mwaka ambao wanawake wetu ama wadada wetu kutoka 254 wengi wamepoteza maisha kwenye njia ambazo ni tatanishi kiukweli, njia ambazo hazielezeki kiukweli, na kitu ambacho tutajipa moyo nacho ni kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndio yachukua uhai wa kila binadamu. Binadamu anaweza akakupunguzia peke yake siku za kwamba upate riski, lakini kivovote hawezi akakukatishia ile riski yako usipate. So mimi nimekuja hapa ili kukutakia wewe siku njema, holiday njema na mwaka mwema kumaliza salama salmini. Tuendelee kujichunga vile vile ambavyo tumejichunga kwa huu miaka yote, yani kwa hii miezi yote ya huu mwaka, na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu yule yule mmoja ambaye anastahili kuabudiwa wa kweli na sio wa uongo. Tuzidi kumwomba ili aweze kutupa nguvu na atupe afya na aweze kutulindia familia zetu popote pale ambapo zipo, either uwe uko ndani ya nchi ama uko nje ya nchi, aweze kukulinda wewe mwenyewe na bado vile vile alinde familia kule. Mwisho niweze kuongelesha wale ma Nitasema mahustlers wa ukweli, wa mahustlers wa ukweli ni wale ambao wanajitafutia pesa zao halali. Haijalishi uko Kenya, haijalishi uko Tanzania, haijalishi uko Saudi Arabia, haijalishi uko Qatar, haijalishi uko wapi, lakini bora wewe tu ni mtu. It doesn't matter the age you are, haijalishi uko umri kiasi gani, haijalishi wewe ni mwanamke ama ni mwanaume, madam wewe ni mtu ambaye unajitafutia pesa zako kihalali na mkono wako ambao Mwenyezi Mungu amekupa ujitafutie hela zako kihalali, I do salute you. Nitakusalute sana na nitakushukuru sana pia kwa kufuatilia KG Chipande pia, na nikwambia kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuchanuana na tuko hapa kwa ajili ya kukatazana maovu na tuko hapa kwa ajili ya kuburudishana vile vile pia. Najua wapo wale ambao watakuja hapa kwa sababu ya kutusi, wapo wale ambao watakuja hapa kwa sababu ya kucongratulate kile kitu ambacho tumekiongelelea, na wapo wale ambao watakuja watakashifu kile kitu ambacho tumekiongelelea. Nyote ni wapenzi wangu na nyote nawapenda sana na nyote nawakubali sana. Na zaidi pia niwaambie hawa hawa mahustler ambao nitakuongelesha, niwaambie Mwenyezi Mungu azidi sana kuwabariki mikono ambayo, kubariki ile mikono ambayo mnafanya ile kazi yenu ambayo inawasaidia nyinyi mwisho wa mwezi muweze kupata kile kitu ambacho kinastahili nyinyi mukipate kutoka kwa waajiri wenu ama kutoka kwa biashara zenu mnazozifanya. Kiukweli mnaupiga mwingi kiukweli, and I do salute. Kama sita salute nyinyi, sijui ni nani wengine ambao nitawasalute. Mwisho, kabla hatujamaliza kabisa, tuwasalute wazazi wetu waliotuleta duniani na tuzidi kuwaombea dua ili Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda, azidi kuwapa heri, azidi kuwapa baraka, azidi kuwapa uzima, azidi kuwapa uhai, azidi kuwalinda kivyovyote vile yani. Na sisi pia tuzidi kupewa uzima ili tupewe nguvu za kwamba tutaweza kuwashughulikia wazazi wetu kwa umri wowote ule ambao wako nao, kwa sababu kama hao waliweza kutushughulikia sisi tukiwa wengi kwa ujumla, na hao walikuwa wawili tu, baba na mama, wengine labda alikuwa mama peke yake, wengine labda alikuwa baba peke yake, na waliweza kutushughulikia sisi sote kwa ujumla, either family iko na watu watano, wawili, watatu, 10, na waliweza kutushughulikia sote, either walitufundisha, kama hawakuwa na uwezo wa kutufundisha, najua walikuwa na tamaa ya kuwa watufundisha, lakini labda hawakuwa na uwezo wa kutupeleka kule mashuleni, lakini kwa sababu walituwezesha mpaka sasa tumefika hapa ambapo tupo sisi sote, hatuna budi kuwashukuru na kuombea uzima kwa Mwenyezi Mungu, na tusishindwe sisi kuwashughulikia kwa pamoja, tusishindwe sisi kuja kwa pamoja kuwashughulikia wale. Tutakuwa hatuwalipi, lakini japo tutakuwa tunaregesha fadhila, nitasema hivyo, na itakuwa bado vile vile ni baraka chungu nzima ambazo tunajitakia, tunajiombea kwa Mwenyezi Mungu juu yao. So siku kama ya leo ambayo ni ya kusherehekea, ni holiday, let's say it's like a holiday to everyone, ambayo nchi nyingi sana zimeipeana hino siku kama ya holiday 25th of December. Nataka watu waitumie kwa njia mwafaka. Na mtu anaweza kaniuliza, KG, una vipi tunaweza tukaitumia hino siku? Nafikiri itakuwa vizuri mkienda kama masipitali kutembelea wagonjwa, mjue wagonjwa wanafanya nini ama wanapitia hali gani kule hospitali, mwapelekee chochote kile ambacho mtakuwa mko nacho, kutembelea maskini ambao hawajiwezi kabisa, kutembelea vituo ambavyo vimeweka watu ama watoto ambao ni mayatima. Those are things that you have to do. Those are things that you have to do. Not going to beach, not going to sijui wapi na wapi na wapi. Haisaidii, haisaidii kikweli. Na mwisho kabisa kabisa niseme neno ambalo litaudhi wengi, ambalo watu wengi sana, kuna kanyimbo fulani hivi wanakaimba wanasema kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Nataka kwenye comment hapo chini wale ambao wanasema hiyo kauli mnifundishe pia mimi. Sitaki kusema ni ukweli ama ni uongo, lakini nataka mnifundishe kwa kuniwekea kitabu cha Biblia ambacho nitaenda nitasoma nihakikisha kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa Disemba mwaka wowote ule ambao utakuwa mwezi Yesu alizaliwa. Mtume wa Mungu huyu hodari sana, mwenye alikuwa na miujiza mikubwa sana, ambaye hakuna mtume yoyote yule ambaye aliajaliwa na miujiza ambayo Yesu aliajaliwa nayo. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe and like this video.